Sasa tutaendelea na sura ya 13 kwa leseni, tuko kwa leseni ya 6. Hapa tutaongeza na kutoa, ongeza na toa namba sehemu. Sehemu. Tutaongeza na kutoa namba sehemu. Haya. Hapa tuseme kuna 4 juu ya 8 ongeza pa 3 juu ya 5, 5 juu ya 7, toa 3 juu ya 7, 4 juu ya 6, ongeza 2 juu ya 6, 9 juu ya 10, toa 6 juu ya 10, 8 juu ya 11, ongeza 2 juu ya 11, 6 juu ya 12, toa 2, 12. Haya, hapa kitu cha kwanza cha kufanya, andika nambari ambazo ziko chini. Hii, hii, hii. Ukipata swali kama hii na nambari za chini zinafanana, kama zinafanana andika kwanza. Kama hazifanani fanya badilisha ili zifanane, lakini tuonge zaidi kuhusu hiyo baadaye. Alafu utashughulika na nambari ambazo ziko juu. Kuna 4 na 1 hapa, na wanasema ongeza. 4 ongeza 1 ni 5. Rahisi sana. 3 toa 2 1. 2 ongeza 1 3. Hii iko na usawa na 1. 1 toa 1 ni 0. 0. 1 toa 1 ni 0. Kwa hivyo jibu hapo itakuwa ni 0. Ukiona kitu yote imeandikwa 0 juu ya 5, 0 juu ya 6, 0 juu ya 100, jibu ni 0 wakati wote. 4 ongeza 2 6. Hii unaweza ifanyisha iende kwa muundo rahisi kabisa au iwache ikiwa hivyo. Kwa muundo rahisi itakuwa 2 juu ya 3, kwa sababu hapa tumetumia 3. Tumeandika, tunafikiria hivi 6 gawa 3, 9 gawa 3 inakupa 3, inakupa 2. 5 toa 3 ni 2. 4 ongeza 2 ni 6. Hii iko na usawa na 1. 9 toa 6 ni 3. 8 ongeza 2 10. 6 ongeza, si ongeza ni toa. 6 toa 2 4. Hii unaweza ifanyisha iende kwa muundo rahisi kabisa iwe 1 juu ya 3. Tunaambiwa Hazina. Hazina ni jina la mtu, alikula keki moja juu ya keki robo, halafu akakula, alikula, tutasema sehemu ngapi kwa jumla? Alikula sehemu ngapi kwa jumla? Alikula keki robo alafu akakula hii. Kwa hivyo alikula robo ongeza 2 juu ya 4, hii ni kama nusu. Kwa hivyo alikula keki. Lazima uandike keki 3 juu ya 4. Hapa tunaambiwa kulikuwa na maembe 8. Kulikuwa na maembe 8. Fahari alikula 1, Kali alikula 2 na Uzima alikula 3. Walikula maembe ngapi kwa jumla?
Fahari alikula 1. Kwa hivyo itakuwa ni jumla ilikuwa 8. Kwa hivyo 1 juu ya 8. Huu ni Fahari. Unaambiwa nani mwingine? Kali. Kali ni jina la mtu, alikula 2 juu ya 8. Uzima naye 6 juu ya 8. Unafaa kuongeza hizi zote. 3 juu ya 8, sio 6. Unafaa kuongeza hizi zote. Unaandika nambari ya chini kwanza, alafu unaongeza zote pamoja ziwe 6. Unazipeleka iwe kwa muundo rahisi, itakuwa 3 juu ya 4. Kwa sababu tumegawa, tumetumia 2 kugawa hapa. Tukabaki na 3, 4. Unafaa ukiendelea na hesabu, mkiendelea na hesabu, huwa lazima upatiane jibu kwa muundo rahisi kabisa. Kwa sababu ukikosa kupatiana jibu kama hii, mwalimu atakupa alama ya kukosea. Kwa hivyo walikula maembe ngapi? Kwa jumla walikula maembe. Kwa Kiswahili huwa tunaandika hivi. Kama ungekuwa unaandika kwa Kiingereza ndio ungeandika hivi. Mangoes. 3 over 4 mangoes. Lakini hatuongei, hatutumii Kiingereza. Tunaambiwa Tulia. Tulia alikuwa aende kilomita 6. Haya. Ameshaenda kilomita 5. Amebaki na kilomita ngapi? Alikuwa aende kilomita 6. Hii yote 6. Ameshaenda tuseme 1, 2, 3, 4, 5, alafu hapa ndo 6. Kwa hivyo ameshaenda kutoka hapa hadi hapa. Ameshaenda huku kote. Haya, tunauliza amebaki na kilomita ngapi? Tutaiandika aje? Tutaandika 6 juu ya 6. Kwa sababu ako na kilomita ngapi kwa ngapi za kwenda? Alikuwa na kilomita 6 kwa 6 za kwenda. Kuna sehemu 6. Kwa hivyo yote itakuwa ni 6 juu ya 6. Ameshaenda kilomita 5 kwa hizo 6. Ameenda 1, 2. Ni kama fikiria kama imechorwa hivi 1, 2, 3, 4, 5. Alafu hapa ni 6. Ameshaenda huku kwote. Amebaki na hii. Kwa hivyo itakuwa ni amebaki na kilomita ngapi? Kilomita 1 juu ya 6. Au kilomita sudusi kwa Kiswahili sanifu, kwa Kiswahili mufti. Jiwe alikuwa aende kwa safari, tuseme kwa safari ya masaa 12. Ameshaenda robo. Amebaki na masaa ngapi? Hiyo ndo swali. Alikuwa aende safari ya masaa hii. Ameshaenda robo. Sasa ile kitu tutafanya hapa ni tutafanyisha, tutaandika hii ndo namba nzima. Kwa hivyo tutaiweka juu ya hiyo nambari tena. Kwa hivyo na hapa tutaweka alama ya kutoa, lakini sasa hizi hazifanani. Hii nambari ya chini inafaa kwa inafanana na hii hapa. Tutafanya nini ili ifanane? Tutazidisha na 3. Zidisha na 3. Ukizidisha na 3 hii ya chini, lazima ufanye pia kwa hii ya juu ili nambari ibadilike vizuri. Huwezi fanya hivyo alafu ubaki na hii, utakuwa umekosea. Kwa hivyo itakuwa ni 12 juu ya 12 toa 3 juu ya 12. Kwa sababu 3 zidisha 1 ni 3, 3 zidisha 4 12. Haya, hapa tutapata nini? Taandika nambari ya chini kwanza, alafu 9 juu ya 12. Haya, hii unafaa kuiweka kwa muundo rahisi. Lakini wacha tuseme, tunaweza sema masaa 9 juu ya 12 au tuweke kwa muundo rahisi kabisa. 9 gawa 3.
Tutagawa na 3 na pia tutagawa na 3 ili tubaki na 3 juu ya 4. Naweza sema au masaa 3 juu ya 4. Leseni imeishia hapo, asanteni.